Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, kama unavyoona hapo ni kwamba kama ulivyoona title, swala zima sasa hivi ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii ambalo watu wengi sana limewaacha hoi ni kuhusiana na issue nzima ya Mzee Yusuf bwana, marudio yake, yani marejesho yake au kurejea kwake katika game ya muziki wa burudani. Ni kwamba Mzee Yusuf bwana anataka kurudi katika game na anataka kurudi, maana hapo mwanzoni kabisa alikuwa akiimba muziki wa taarabu, lakini akaamua kuachana na muziki huo wa kidunia, akawa amebase zaidi katika kaswida na vitu vingine kama hivyo. Lakini hivi karibuni ni kama mara ya pili hivi, mara ya kwanza kabisa alishawahi kutoa kama hint hivi kwamba anataka kurudi katika mziki wa kidunia, yani anataka kutoa ngoma mpya, na kwa sasa hivi kitu ambacho kimegundulika ni kwamba ni kweli anarudi, lakini ni kwamba hii hapa bwana ni kwa udhamini mkubwa bila shaka wa Diamond Platnumz, kwa sababu hivi karibuni tu Mzee Yusuf kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti siku ya jana, ambapo posti hiyo bwana ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa mwanzoni mwanzoni kabisa watu wengi sana walidhania kwamba Mzee Yusuf anataka kufanya ngoma mpya kabisa na Diamond Platnumz, lakini baada ya posti mbili tatu ambazo zilifuatia baada ya hiyo zimeonyesha kabisa kwamba kuna kitu kingine extra ambacho Mzee Yusuf sasa hivi anataka kufanya. Yani ana project mpya kabisa ambazo kiukweli zinaonyesha kabisa kwamba ni project fulani hivi itakuwa ni kali sana, kwa sababu kiukweli ni project ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni very exclusive na itavutia watu wengi sana. So stay tuned ni kupe story nzima ya kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba jana kupitia ukurasa wake wa Instagram Mzee Yusuf aliposti na kuandika kwamba Mzee Yusuf ameandika kwamba wakati umewadia kurudi town. Nadhani sasa mmeelewa tatizo, si ndio? Maneno sasa yatakwisha haya, na wale wenye aya mifukoni mwao wale ni wale ambao wamekalili uharamu na uhalali, wafunge midomo yao waniache mimi nirudi mjini. Hashtag narudi mjini, hashtag Safina liko tayari kuondoka. Asanteni kwa kuja. Hashtag full dose is coming. Nenda kafanye kusubscribe channel yangu ya Mzee Yusuf. Hicho ndo kitu ambacho ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Mzee Yusuf baada ya kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Baada ya hapo kuna video ilifuatia ikimwonyesha Mzee Yusuf akiwa anafanyiwa makeup kama unavyoona hapo katika video. Yani kwamba hiyo ilikuwa ni video ambayo inamuonyesha Mzee Yusuf akiwa anafanyiwa makeup kwa ajili ya kushoot video. Sasa hiyo video watu walikuwa hawajajua kwamba ni video ya aina gani. Inaonyesha kabisa kwamba Mzee Yusuf yeye mwenyewe anakuja, lakini anakuja na series, ni kama series fulani hivi itakuwa inapatikana katika channel yake yeye mwenyewe official YouTube channel yake, na hiyo ndio idea ambayo ilikuwa inakuja. Je, kipindi cha mwanzoni kabisa watu wengi sana walifikiria kwamba Mzee Yusuf anakuja na ngoma mpya baada ya kusema kwamba amestaafu au ameamua aachane na mziki wa kidunia na adili zaidi na mambo ya dini. Watu wakaanza kumlaumu walivyodhania kwamba anarudi tena katika mziki, wakamlaumu kwamba ni kitu haramu anataka kufanya. Je, kwa hili ambalo anataka kulifanya sasa hivi kuposti series ya maigizo yake au maisha yake katika chaneli yake ya YouTube, je, ili swala ni halali au ni haramu kwa wale wajuzi wa mambo? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu ya Drama TZ ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @PabloMontana. That's it. Kwa sasa hivi naishi hapa, tukutane katika video inayofuata. That's it, your boy is out. Yeah.